Na ndio maana nimekuja hapa juu yako. Na hiyo story ya Jerry. Hata huyo Jerry ndio anataka saa hii. Huyo Jerry ndio anataka saa hii huyo. Nataka mama unionyeshe Jerry kwenye yako. Juu sasa hii ni kukupatia stress, hata mimi saa hii ningekuwa shule.
Nitakuonyesha.
Hiyo sasa hiyo ni maneno gani tena? Tebu mimi kwanza niwaone wote.
Pata.
Nitawaita. Nitawaita.
Wote ndio nataka.
Keti chini tafadhali kidogo Mwangi.
Kidogo tu.
Kaa Mwangi.
Mwas.
Kaa Mwangi, usiwe na haraka, si umekuja? Si umekuja, kila kitu itakuwa vizuri sasa najua.
Wacha akupee kila kitu. But I hope utaua mtu.
Hiyo wacha kwanza wafike. Ya hiyo story sasa nitajulia hapo. Ya.
Afike kwanza.
Tuongee ndio sasa tujue sasa tupate ile answer poa. Ya, na bado hiyo story ya mzai mimi ya ni bambi, Jerry na mzai ni bambi. Ya. Ndio hata mzai ya hapana. Hapana.
What's up, my people? Mazee, karibuni sana to another piece of Umbea. Guys, I know it has been a minute. Tumekuwa na nyinyi pale hivyo on our previous episode. Tumekuwa tukifanya ile kitu, but guys, kitu nawapenda ni ati you never disappoint. You're always the best. By the way, thank you so much for sharing the video. Umeitrendisha mazee, it is everywhere. Napatana nayo TikTok imeenda viral. Napatana nayo on our Facebook page imeenda viral. Mazee, thank you so much. You're always the best. So guys, nilisema that hapa ndipo umesubscribe, fanya ile kitu, tumia 10 seconds peke yake. Subscribe, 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 like that video. Akina Mirabel, Triza Malovi, Betty Maloba, akina Sheri, akina Rose Muringe, Alex Macharia, like everybody maze, like the video, share, because you're always the best. With me, I am with one familiar face and one new face. Mmekuwa mkiuliza what is happening and who is this. Shosh, welcome on set.
Oh, niko sawa, niko sawa, nasikia vizuri.
Uko aje Shosh? Sasa unasikia aje?
Niliwacha nimepelekwa hospitali, daktari tukaenda na nina kijana wangu hapa.
Oh, karibu sana bro.
Ya. Mko mimi niko fiti.
Uko aje? Aha.
Pengine nyinyi huku.
Sisi pangu si uko fiti.
Ya.
Sababu shosho yangu hajapata justice.
Oh.
So wewe ndio Mwangi.
Mimi ndio Mwangi.
Aha.
Ya, last born.
Aha. Shosh.
Ya.
Okay, umekuwa wapi Mwangi?
Mimi nimekuwa shule.
Aha.
Nimekuwa tu nasoma, nilikuwa na exam. Nimesikia tu maneno tu huku nyumbani. Nikaona nikaribie ndio nijue ni nini inaendelea sana sana huku nyumbani. Yes, ndio sasa nimekuja kuangalia mama. Nikapata kuna maneno tu inaendelea. Ya, sasa ndio nilikuwa tu nataka niambie ni nini inaendelea, ndio pia mimi nijue. Unajua si kwa karibu. Ya, sasa nataka sasa nisikie vile ataniambia.
Umefanya vizuri kuja juu nilikuwa naona niko peke yangu. Nimefurahi saa ile nimemwona asubuhi. Nilikuwa naona niko peke yangu.
Naam.
Saa hii hata nimesikia nasikia nguvu kidogo juu yake. Juu sasa atapigana sasa. Mi najua ni kijana, najua kupigana. Atapigana, nimezaa ndume. Mimi vijana wangu wote sio mchezo. Kwanza huyu Mwangi, mi najua sasa watapata kivumbi.
Moto kubwa. Ala.
Walikuwa wanaona gashosho kamekaa wakifikiria akajaza. Nilikwambia nina 10 children na wote wale wako ng'ambo, wengine wako hapa, wawili wako hapa.
Ngoja.
Huyu alikuwa shule.
Oh, huyo alikuwa shule.
Alikuwa shule ndio sikumhusisha, lakini kumbe akili yangu ilikuwa imelala juu ya kuchanganyikiwa na mambo. Lakini sasa Mungu mzuri akamleta asubuhi.
Najua pale hivyo pia watu walikuwa wakiniuliza, kwani watoto wa shosh wako wapi? Hawatokei? Wako upande gani ya Kenya? Like kwani ni wote walipe? Wengine hata wanasema tulipie ticket wakuje huko Kenya, wakuje wavuruge huko.
Watalipa.
Walikuwa wanasema wanataka kulipa ticket wakuje wavuruge huko bwana.
Watanilipia. Ndio hawa wameanza kuingia.
Wameanza kuingia.
Mmoja ndio huyo.
Shosh, nikuulize, sahi your son Mwangi amekuja. Si Mwangi umesema hakuna story yote unajua?
Nilikuwa tu napata story through YouTube, TikTok, mabeste wangu wanani chat, SMS. Lakini sasa tukiongea na mama anajaribu kunifi.
Kukuficha.
Ya, hakuwa anataka nijue ile story. Sasa nikaona hii ukiona mtu mmoja wa pili akikwambia kitu, nikaona acha nikam ndio nione pia mimi nijionee, niache kuambiwa. Yes, ndio nimefika nikaona mama alikuwa msick. Ya, sasa ndio nilikuwa sasa nataka nijue ako hali gani, ni nini inaendelea. Ya.
Shosh, mpatie sasa. Unajua anasema ulikuwa unamficha and
Nilikuwa sitaki kumwambia juu najua anasoma ako shule. Na wakati wa mtihani ndio huyu, sikutaka kumchanganya. Lakini Mwangi, wacha kwanza bibi ya John ule alienda Mombasa kutoka John akufe, alikuwa hapa.
Ndio. Alikuwa anataka nini tena?
Anataka mali, anataka shamba.
Shamba gani?
Hata amechukua makaratasi ameenda nayo.
Amechukua makaratasi ya kazi gani mama?
Kaa chini kwanza, kaa chini, nitakueleza.
Amechukua makaratasi ya nini?
acha kuelezea.
Kaa chini, ni mengi, mambo ni mingi.
Ni karatasi ya nini amechukua?
Mzee wako na Sheri. Sijui kama unajua Sheri.
Anamjua.
Unajua Sheri, ai, unajua ule Sheri wa yule dadako mkubwa, msichana wake yule Sheri.
Yule.
Mzee alichukua yeye. Ule alikuja hapa kuzalia mtoto hapa. Mzee alichukua yeye. Si wako na yeye, wametoroka na yeye.
Wameenda wapi tena?
Mimi nakwambia sijui. Sijui kule wameenda, ametoroka na yeye.
Sasa Sheli ndiye analeta hii maneno yote ama?
Unasikia? Sheria imekuwa ndio kama mke wa huku sasa.
Aje. Sasa babangu ako na mtoto wa sister yangu.
Mambo ndio hiyo nakwambia. Wakajaribu kuniua, sheria kajaribu kuniwekea dawa nikufe, ndio nasikia nilikuwa hospitali. Kuniwekea dawa nikufe.
Atukufe tena mama.
Hey,
Sheli alikuwa anataka kukuua mama.
alikuwa anataka kuniua.
Ni huyu Sheli ako wapi saa hii?
Hata huyu ndiye alikuja, ndiye akatulia.
Ako wapi huyo Sheli mama? Nakuuliza ako wapi mama?
Kaa chini kwanza, kaa chini tutulie, ongea pole pole.
Tutulie tu.
Wacha.
Hapana mama. Nani huyo anataka kukuua?
Kaa kidogo. Kaa chini nitakueleza vile ilikuwa.
Tukae kwanza atuelezee.
Kaa chini nikwambie.
Nani huyo mama anataka kukuua?
Sasa unajua ile hizi vitu za mashamba. Sasa walikuwa wanataka kuchukua. Babako na baba walikuwa wametengeneza vile watachukua hizo vitu zote waende.
Bakiwa na baba.
Sasa hata nikaita huyu kijana akakuja ndio anisaidie. Huyu kijana amenisaidia sana.
Ndio mama.
Zingeenda makaratasi zote za shamba za ploti zingeenda. Tulizipeleka tukaziweka mahali. Juu hata mzee ni kama alikuwa anataka kuchenjia Sheri shamba, kumchenjia ploti.
Shamba ya nani tena?
Si yenju.
Aje atapatiwa shamba aje?
Si ndio umefanya vizuri umekuja.
Hakuna shamba Sheli anaweza pata huku.
Wache Sheri, hata bibi ya Jones ametoka Mombasa anataka.
Hakuna kitu yenye yoyote atapata mama.
Wanataka, wanadai, wanazidai.
Hakuna, huku hakuna kitu yake.
Wanadai hizo vitu. Nilikuwa no si juu ya hizo vitu. Ningekufa juu ya hizo vitu.
Na kwa wapi huyo Jerry? Huyo Jerry ndio anataka.
Utampata tu, atakuja.
Ako wapi huyo bibi ya brother yangu?
Nitakuitia, kaa chini. Nitawaita, hawajui kama uko hapa. Unajua hawajui, sitaki wajue kama uko hapa. Nitawapigia, watakuja, watakupata tu hapa.
Unajua mama, hapa kutakufa mtu. Hapa kutakufa watu mama. Hapa kutakufa watu wa mama. Sasa hii sijui hata kama exam kama nitapita ama sitapita. Wanashinda wakipatia stress. Hata Jerry sijui ni nini alikuwa anakuja hapa. Jerry anafaa kurudi kwao. Kumbe alikuwa anatoka kwao kuja kupatia stress. Mama, hapa hakuna, hapa ni kwako. Na ndio maana nimekuja hapa juu yako. Ni hiyo story ya Jerry. Hata huyo Jerry ndio anataka saa hii. Huyo Jerry ndio anataka saa hii huyo. Nataka mama unionyeshe Jerry kwenye yako. Juu sasa hii ni kukupatia stress, hata mimi saa hii ningekuwa shule.
Nitakuonyesha.
Hiyo sasa hiyo ni maneno gani tena? Tebu mimi kwanza niwaone wote.
Pata.
Nitawaita.
Wote ndio nataka.
Keti chini tafadhali kidogo Mwangi.
Kidogo tu.
Kaa Mwangi.
Mwas.
Kaa Mwangi, usiwe na haraka, si umekuja?
Bana. Ndio.
Si umekuja, kila kitu itakuwa vizuri sasa najua.
Wacha akupee kila
Sasa shamba ya Kamuru, makaratasi.
title.
Huyu sasa ile nilichukua hizo vitu nikapeleka kwa akili. Huyu Adasha alizibeba.
Akapeleka wapi?
Akaficha na alisema atoi.
Nini alichukua kama yeye ni nani?
Sasa ndio nashindwa.
Alichukua, wewe ndio unafaa kugawa mali ama ni wao?
Wanasema ni yao.
Ni hao aje? Nyinyi ndio mnafaa kutugawia mali. Lakini si yeye aseme aje ati anataka ati mali ni yake.
Ndio nilimwambia hakuna kitu inatoka hapa kama siko. Hakuna kitu nawapea. Niliwaambia hakuna kitu nawapatia.
Na sasa baba anasema aje?
Hayuko, ako mafichoni, ametoroka.
Sasa hivi alienda na Shirisho.
Amejificha, najua wako na yeye. Yaani wako na yeye lakini anajifanya ni kama hako na yeye. Haonekani hapa. Hata huyo kwanza ndio nataka umtafute. Utafute baba yako ukae chini na yeye muongee. Huyo kwanza ndio nataka umtafute, mkae chini na usimueleze hiyo maneno nimekuambia, usiende haraka, tulia. Mtu ni kutulia, utulia. Ukitaka kupigana vita, unatulia, unatuliza, unacheza chini ya maji polepole. Wajue ujanja yako. Unajua ukipayuka ujanja yako itapatikana. Kuwa mpole, peleka mambo polepole. Nataka utulie. Ndio sasa utafute mzai, huyo babako mtafute. Ndio ujue akueleze hiyo mambo, ndio ujue vile utacheza chini ya maji. Juu ukikuwa mkali watajua vile unataka kufanya. Lakini ukiwa mpole utacheza chini ya maji kivyako na utafaulu. Kwa hivyo Mwangi, na kuomba tafadhali usiwe wa haraka ya kukasirika.
Na ukisikia
Usikasirikange hiyo haraka haraka.
fununu unasikia ni kama wako pande gani? Mama.
Juu Njeri tulimtoa ndani. Mzee alimtoa ndani, alikuwa ndani akakuja.
Mzee alimtoa.
Alikuwa ameshikwa?
Tulimweka ndani.
Unajua sasa alishikishwa na shosh. Muelezee tu ataelewa.
Nilimshikisha akatoka.
Ndio.
Mzee kufika hapa ni kama mzee alijua kufika hapa na yeye akatumana. Tukamwambia Njeri alikuwa ndani, alikuwa amekutoa wazimu. Alikuwa ameguruka. Daka daka kidogo tukiwa na huyu, ndio huyu Sheri, ndio huyu mzee. Sasa mzee alikuwa shikiki.
Sasa babangu ni yeye alienda kumtoa.
Alimtoa. Na mimi nilimweka ndani akamtoa.
Alimtoa na njia gani sasa?
Sasa hiyo ndio utajua, utamuuliza. Hiyo ndio umefika na umekuja, umejua, nimekueleza, ndio umwambie. Ndio hiyo nakwambia ucheze chini ya maji. Ndio ujue kila kitu one by one, one by one, ndio utaweza kucheza hii mchezo. Lakini ukikimbia hautaicheza, hautafaulu. Cheza pole pole. Cheza kiwewe, nasikia?
Na ndio Jelia kuweke.
Kimwasi. Nilikuacha ukiwa hapa, ni nini wewe?
Ndio mama.
Niliwacha ukiwa hapa.
Na ndio Jelia kuweke dawa.
Alikuwa anataka kunidedisha, kuniua.
Kwani ulimfanyia ama yeye ni ndio.
Si unasikia vile nakwambia? Si amekuwa besti ya mzai. Alafu kwani akiwa besti si anataka kuniangusha?
Unajua mama Jelia ataenda kwao. Mama Jelia ziingia kwa hii gate.
Epuka.
Nielewa.
Jelia ziingia kwa hii gate, mama.
Nakupata.
Juu hapa mama, hapa nitakuja kukatakatia mtu hapa. Hapa. Hapo kutakuja kukufia mtu hapa mama.
Niliwaambia utakuja. Niliwaambia utakuja. Walikuwa wananichezea kama huko. Niliwaambia utakuja.
Na kwanza huyo mzee hata ndio nataka. Ako wapi? Huyo mzee ndio nataka sana sana.
Nikakwambiaje, tuliza, tuliza mwana.
Tulia kuelezea.
Tuliza kidogo. Usiwe haraka wa madharau kubwa.
Juu hiyo ni madharau mama. Hiyo ni madharau.
Walinifanya madharau huku. Madharau ilikuwa kubwa huku.
Jelia anafaa kukuita shoshi. Tena anaenda na babangu.
Unajua Mwas, hata isipokuwa ni kamera tulikuwa tumeset na shosh hatungejua. Tungepata shosh alikufa kitambo, sio director. Alikufa kitambo na tukasahau story yake. So ni vile tu tuliset tu tukama, ndio maana hata wewe sio kama umemwambia asipanguze ukuta. Juu kwa kitu ni kadogo sana. So kama ni kuusafi, wacha kufanya usafi ya ukuta tafadhali.
Ndio.
Usioshe ukuta. Umenipata? Juu hiyo ndio inatusaidia kupata anything, any information hapo hivyo. Umenipata?
Ndio.
Yeah. So usijaribu kuosha ukuta hata kidogo. Na hata usifikirie mambo na ukuta. Assume nothing is happening. Umenipata?
Nakupata.
Shosha akikuita hapa ni kibarua nakupa. Because amekuwa hospitali, akona daktari utamuona maybe wakikuja therapy atakuja kitu kama hiyo utapatana.
Hata anaonekana hata hali yake hasikii vizuri kabisa.
Unaona sasa hii maji ameniambia ni glucose, sijui amechanganya kitu kama hiyo.
Ndio.
Ndio anakunywa saa hii. Unajua glucose ni kama energy. Inapatia morale na kuwa active kiplani.
Unajua watu wanapea mom stress sana. Hii miaka ya mom saa hii si miaka ya kupatiwa stress. Hata babangu anafanya makosa sana kufanya hivyo. Hata babangu akienda na Jerry, Jerry na ni mtoto wake, mbona anafanya hivyo? Surely mom. Si unaona hapo anakosea yenyewe. Sasa badala ya shughulike vile mimi nitasoma, yeye anashughulika tu na Jerry. Kama sasa ashaenda, hajui kama nisharudi.
Wewe unajua babako kivipi?
Babangu ni tukiwa tu na mama alikuwa ananielezea babako ameenda job. Ya, kwa hivyo hatujaipatana vile. Ya. Kwa hivyo mimi nimekuwa
Amekuwa mbali. Amekuwa mbali hata nikizaa huyu alienda akakuja kupata nimemzaa. Aliwacha na mimba.
Ala, huu ni mwenye ulisema ulipata kama babake hayuko.
Aliniacha na mimba akakuja akapata nimemzaa.
So
Alikuta mtu anaenda shule standard 1.
Alipata ni mtu mkubwa. Over 7 years. Akiwa bado huko kwa jeshi huko.
Alikuwa tu huko kazini. Sasa nadhani Mwangi hawezi kuwa nimemjua sana, nakuja akienda. Sasa hata anafaa ashughulikie huyu mtoto kwanza. Juu hata amshughulikie, anafaa ajue maneno ya mtoto, si maneno ya kujua vitu zingine. Anafaa ashughulike na boma, ajue huyu mtoto itaishaje, itakuwaje. Sasa mtoto akiwa hivi ako ni kama peke yake, ana booster. Unajua mtoto ni vibaya sana akiwa hivi kijana na baba ako hai hajakufa na hapati booster, mzee anamwacha anaenda, anafaa kujua. Sasa baada ya kushughulikia watoto ni kutembea tembea na mambo zingine zifai. Na hivyo si vizuri. Hivyo si vizuri hata kidogo.
Hafanyi vizuri.
So hiyo ulimsema babake alikuwa anakuja akienda, anakuja akienda.
Kienda, alikuwa anakuja.
Na wakati wa kwanza kukuja alipata akiwa standard 1 ama?
Third one, miaka 7.
Miaka 7 huko. So hiyo miaka 7 mpaka saa hii Mwangi bina campus za over tuseme 20, 20, 20 something, 22, 23 there. Si ni ukweli? So vile ako shule, do you mean that hiyo time yote hawajai communicate na dad na mzae, hawajai kuwa na good time na mzae ama?
Wajawahi. Juu sasa huyu ako shule, ako board, anakuja kidogo tu wanaonana, wanawachana. Wajakaa mjue vizuri.
So saa hii vile ako campus, nani hushughulika mambo na campus fees, college?
Ni mimi tu sasa unajua nalipisha nyumba nalipa.
Oh, hizi maploti.
Nalipa, nikilipisha nalipa. Hata ulizangi, hata aulizi mtoto ako wapi, mtoto anaendeleaje. Pengine nimshtue tu nimwambie. Anasema haya haya, sasa hiyo ndio ni kama mtu amelala ameamka. Ashughuliki hata yeye mwenyewe niulize mpaka nimwambie. Na hiyo ifai, anafaa kushughulika. Hata Mwangi hiyo kwanza unafaa umuulize akikuja. Hiyo kwanza usisahau.
Nafaa hata na muulize.
Ushawahi muona hata shule amekuja visiting.
Sijai hata muona hata hivi.
Wacha.
Mimi sijai hata sijai. Sasa zenye nimeenda home tuseme tumefunga na yeye ako busy. Sasa hata nashindwa vile tutapatana. Tuseme sasa zenye nimeenda shule na yeye ndio anakam. So sasa hapo ile time ya kupatana ndio ngumu. Sasa ndio nilikuwa sasa nataka kumuona ndio tukae chini tuongee. Juu unaona sasa hata tabia zenye anafanya hapa yenyewe unajua mzazi ashazeeka, unaona? Mtu ako na watoto 10, huyo si mtu mchanga ati ya huyo ni mtu mzee, si unaelewa? Sasa babangu hafanyi fair, hiyo si fair anafanya. So nafaa kumtafuta, ndio maana nimetoka shule.
Lakini usimuingie na ukali. We utulie, huyo usisahau.
Yeah.
Usimuingie na ukali, ni babako. Usiingie na ukali, umkalishe chini muongee. Ndio akupatie kinaganaga, kunaendaje, kunaendaje. Lakini ile kitu nimekwambia ni ya kwamba makaratasi shamba zinaenda, hiyo ukuwa unajua shamba maploti zinaenda.
Mama, hakuna shamba inatoka huku. Hakuna hata shamba hakuna shamba inatoka hapa. Wewe ndio unafaa kugawa shamba mama.
Hiyo ujue, hiyo ujue. Hata ukiwaongea hiyo ujue, weke kwa roho yako ujue.
Wewe ndio unafaa shamba hapa, hakuna shamba ya shamba ni yenu. Na nyinyi ndio mnafaa kutugawia shamba. Wewe story yenye wanaleta huku. Huku nitakata mtu. Huku nitakata mtu. Huku nitakata mtu. Wacha akuje hata nipate saa hii. Saa hii hata namgonga. Wacha akuje. Wacha akuje. Hata saa hii hata wanafaa kuwa washafika hapa ndio nataka.
Adasa.
Hata huyo Jerry huyo atanipata tu. Unajua ni jui atanipata tu. Yaani mama unapatiwa stress. Singekuwa tu ni mimi nakupatia stress. Yeye alitoka tu huko kwao amekuletea stress hapa. Hata huwezi kaa na amani. Afanye vizuri, afanye vizuri. Ana hiyo story nimekataa na itafanyika huku. Hata hizo zenye wanasema ati ndio wanataka hizo. Wacha tutaona. Wacha tutaona. Watasema wao ndio nani. Kwani wafikiri una mtoto mwingine ati wao ndio wanajifanya hapa ati ndio watakuja kutawala. Hakuna mtu atatawala hapa. Na hiyo ni kitu mama nimekuambilia. Ukijua hivyo hizo mashida zote sasa nimekuja hapa zitaishia tu hapa. Hiyo story nyingine wacha wakuja nao wanipate. Wacha wakuja nao wanipate.
Nilikwambia. Watapatana, watakuja watoto. Watakuja. Sasa huyu amefika, msichana anaingia. Msichana ataingia. Wale najua sasa hawa watapigia wale. Utawaona hapa.
Huyu Sheri na huyu mwingine na Dasha.
Na by the way, Adasa ako wapi sahi? Sahi ako wapi?
Sijui alitoka.
Hata huyo ndio nataka kumuona, huyo mwenye anataka title hapa, aniambie shamba yake, ndugu yangu akiaga mahali alimwachia. Anakuja kuzumbua mamangu aje hapa.
Nimesikia ni miaka 5 tangu brother yako apass.
Ya, ni miaka 5. Na then sasa after hiyo miaka 5 ndio anakuja kuitisha title ati anataka shamba. Eh? Sasa hii shamba mama ndio anafaa kutugawia.
Baada ya kuja niangalie, anaangalia shamba.
Badala sasa kuja angalia mam, anakuja kuangalia shamba.
Anaangalia shamba.
Si unaona huyo ni mtu ako na chuki. Eh? Huyo ni mtu hata hatakii mama mazuri. Eh? Na hiyo story ndio nasemaje?
Nitaki
Haitafanyika hapa. Kama hatakii mamangu mazuri, hiyo story haitafanyikia hapa. Lazima waende huko hiyo miaka 5 kwenye walikuwa, ni waende wakakae huko. Wacha tutaangaliana na wao.
5 years alisema anauza viazi karai Mombasa. Na hajai rudi huko.
Nasikia kama
akauza karai ama matumbuya ni nini zinausia, auze zile anauzanga. Tutaki kujua.
5 years hajai kuja hapa. Hashai kusupport in any way.
hajawahi hata tuongeange, hata mimi hata simjui.
Jui.
Mimi aliniacha nikiwa mdogo na akaenda. Ya, ndio sasa walienda Mombasa, mimi hatujuani, na tena anakuja ati sasa amesikia mom ni msick, ndio sasa anakuja ati anakujia shamba. Hiyo shamba aliacha wapi? Hiyo ndio anataka kujua aliacha wapi. Hiyo ndio anataka kujuaje aliacha wapi. Na wache hivyo. Si wanafanya hiyo maneno juu wanajua tu yuko within. Hata wao wengine saa hii nitawapigia, hata sister yangu nitampigia tu simu. After nikitoka hapa tu nikienda niweke credit nimpigie, nimwambie hiyo story. Ya, juu hata naona mamangu vile yako. Mimi hata sikuwachanga mama akiwa hivi. Ya, hata last time akikuja shule sikumwachanga hivi. Sasa hii tebu muangalie sasa. Sio hiyo story ileti si story poa hata kidogo. Mimi haijanipendeza hata kidogo. Ya. Nao watu hata saa hii ndio nataka nipatane na wao. Niongee kwanza dad, ndio nataka kwanza tukae chini na yeye tuongee, na niongee na yeye tu kwa upole hivyo mamangu ameniambia. Ya, tuangalie maneno vile inaenda. Ya, juu tabia yenye anafanya kama mzazi afanyi poa. Ya.
Umesema paka shule hashughuliki mambo na fees ama umesema vipi shosha? Na ni wewe ulipa fees?
Mimi ulipa.
Ya campus ya college.
Mimi ulipa, lakini unajua ninachukua tu kwa manyumba hizi. Nalipa.
Unalipa shule sasa.
Nalipa.
Paka tumenye alikuwa high school, secondary, hakuwa anaenda visiting.
Hakuenda hata siku moja. Alikuwa kazi nje.
Mimi hata sijui muona. Mama tu ndiye alikuwa anakuja kuniangalia, then sister yangu. Ya, sijaiona babangu. Ya, sijui.
Hajai tokea hivyo kwa macho.
Hata nikiwa shule sijawahi. Ya. Ya, inaonekana hata ndio maana mamam ananiambiange story ya dad. Ya, hata hiyo story hata mingi nimejulia hapa. Ya.
So paka hey, mama, kwani kuna siri mingi aje jijana hajui?
Mambo mingi ya juu. Mambo mingi ya juu.
So saa hii Adasa umesema yuko wapi ama huna habari?
Alitoka kaenda, sijajua ako wapi.
Lakini ile wakati niliwacha, alitoka ile wakati tulikuwa na yeye.
Alitoka wakati ule alipiga kelele, si alitoka na mimi nikaenda hospitali sijamuona.
Mimi hata naweza taka kumuona. Na yeye huyo ndio nataka kumuona huyo. Huyo ndio kwanza nataka kumuona. Kwanza niambiaje badala ya kuja angalie mamangu.
Sasa akupatie hizo makaratasi yako nazo.
Hata hizo alienda nazo.
Wewe alificha.
Alichukua usiku, sio?
Kuna zingine anachukua.
Alichukua kama usiku.
Siku ile alifika nikiwa mgonjwa ndiye alikuja akachukua. Kumbe alikuwa anasema angechukua zote lakini hakupata hizo zingine.
Akaenda na title wapi? Kwani ulikuwa umeziweka aje mama? Sasa hiyo ni unajua bado naweza taka kumuona mahali yako.
Unajua nyumba, unajua aliingia huko kwa nyumba huko kwenyu, huko kwa mama. Akatoa hizo vitu. Si ndio shosha?
Ni kweli aliingia ndani.
Aliingia huko ndani akaenda akazitoa.
Sikuwa nafikiria anaweza kuwa sikuwa nadhani ana mawazo kama hiyo. Ati anaweza kuwa ana mawazo.
Sasa hizo zote amepeleka wapi?
Atasema hawezi enda nazo mahali. Hivyo wanafikiria hawezi enda mahali. Hawezi chukua.
Hizo leo zinalala kwa nyumba.
Sijaweka saini hata akienda ni makaratasi.
Unajua sasa lazima shosha yake sahihi.
Saini.
So sahihi ni karatasi tu iweze msaidia.
Yes, ni karatasi tu ako nayo.
Labda aforge.
Lakini leo lazima zilale hapa mama.
Sawa.
Leo lazima zilale kwa hii nyumba. Anachukua kama nani?
Lazima wajue umefika.
Atachukua title kama nani? Hapo anakosea. Hapo anakosea.
Usiue mtu, Mwasi.
Hapana. Mbona wanafanyia mamu hivi?
Naelewa, na understand.
Mbona haifai hata sasa hii sasa ni wakati wa mamu wa kutulia.
Usiue mtu.
Mimi nimalize shule ndio sasa niendelee kutafuta job. Lakini sasa hivi mbona wanapatia mamangu stress? Si unaona hiyo ni makosa kabisa.
Kabisa. Naelewa.
Anapatia mamangu stress. Tena babangu anapatia mamangu stress. Mamangu ataenda wapi? Ama wanataka tu akufe? Hiyo maneno sitakubali. Na mamu leo nakwambia leo. Hiyo maneno leo. Eli mtu akufe. Eli mtu akufe mama. Na hiyo story mimi nimesema hiyo.
Walidhani niko peke yangu. Wakifanya hayo yote walidhani niko peke yangu.
So mpaka hizo document mpaka ukue hapo.
Walikuwa wanadhani niko peke yangu, watajua siko peke yangu. Hakuna kitu watabeba hata nini. Huyo sheria mpango alikuwa nayo hataweza. Si nilikwambia hataweza? Hawezi. Mambo iendangi hivyo alikuwa na.
Huyo Jerry atarudi kwao.
By the way, mbona hujai mwambia aende kwao, Shosh? Ama
Ataenda. Ataenda.
hujaifikiria maybe kwani mamake anasema nini?
Atakuja mamake. Vile huyu amekuja mamake atakuja. Atawatafuta.
Mbona mama Sheri, acha nikuulize wewe Mwasi, because Sheri mmekuwa na yeye. Sheri si wako same age ama ni aje?
Ni same age.
Ni kama same age, si ndio? Sheri, nikuulize vile mmekuwa mkiishi naye, ashaikuwa tabia zingine kama hizo?
Sijaiona Sheli akiwa na hizo tabia. Sasa hii ndio sasa nimekuja sasa nikasikia hiyo story hapa. Ni story hata ipendezi, hata ni story hata si poa. Yeah. Sijui Jerry hajai kuwa hivyo. Sijui hata hiyo tabia ametoa wapi.
Na kuenda na mzae.
Sasa unajua sasa hiyo story sasa nimekuja sasa ndio mama sasa ananiambia. Mama hajaniambia nikiwa shule. Unajua hakuwa anataka pengine nianze kuwaza sana. Yeah, sasa akaona. Yeah, sasa mimi nikaona sasa wacha nirudi home niangalie vile mama wako. Sasa ndio sasa napatana na story. Yeah.
But I hope hutaua mtu.
Hiyo wacha kwanza wafike. Yeah, hiyo story sasa nitajulia hapo. Yeah.
Afike kwanza.
Tuongee ndio sasa tujue sasa tupate ile answer poa. Yeah, na bado hiyo story ya mzai mimi ni bambi, Jerry na mzai ni bambi. Yeah. Ndio hata mzai hapana. Hapana.
Najua usifanye kitu out of kukasirika. Vile tu mama amekwambia. Najua umekasirika, najua how you stand with your mom, lakini usifanye out of kukasirika. Najua makasiriko ama aje mama. Kukasirika sometimes inaweza lead to some stuff.
Lakini saa ingine mtu anakasirika.
Najua, naelewa.
Kuna vitu zingine zinakasirisha. Anafaa kukasirika. Ukasirike lakini usifanye vibaya. Anafaa kukasirika.
Hiyo sasa ndio nasema.
Kasirike lakini asifanye vibaya. Lakini pia ubaya inaweza kuja. Vile mtu atakuja ndio itakuja.
Juu mi hawajafanya vizuri. Mi yenyewe hiyo story hawajafanya vizuri.
Wow.
Hawajafanya poa.
Nakupata vizuri bro. Wacha tu Joshua, naona kama sasa ni masaa ya kupata ni dawa ama ni nini? Ukiona ile gari inakuja, wale ni yule nurse wake. Ndio wanakujanga wanamwangalia, wanapatia therapy, wanatembea, anapewa massage, anapatiwa hizo shughuli zote.
Yeah.
Unaona? Hizo zote nilisimamia nikasema Shosh atibiwe, angaliwe kila kitu. Nimepata na glucose.
Ndio.
Sometimes anakunywa kitu kama hiyo. So wacha tumalize show kwa saa hii, alafu hiyo mambo ingine tutazungumzia. Sawa Mwasi?
Sawa, haina mambo basi.
Guys, hapa kwa comment section, hapa kwa live chat kuna Shosh, kuna link ya Shosh ya YouTube. Mazee enda usubscribe. Hata nitupatie Mwasi awe anashughulikia Shosh ama tutajua. Hapo hivyo enda subscribe that channel. Kuna that link iko hapo tu, go subscribe to Shosh. Subscribe, subscribe, subscribe. Hata wakimdharau sasa Shosh atakuwa digital. Unaweza kumuona YouTube pia yeye. Subscribe through that link. Subscribe saa hii.
Take your time, 10 seconds, subscribe hiyo channel ya Shosh. Tufike hata kama nimeona sahii mko almost 800 subscribers within sijui 3 hours ama 2 hours. Subscribe sahii. Tumia subscribe channel ya Shosh. Subscribe, subscribe, subscribe because you guys are the best. Till next time guys, I love you all. Tunaona nyumbani kumekuja ndume mwas. But guys, nawapenda sana guys. You're always, always the best. Till next time guys, I love you all. See ya.